Bunge la Seneti limependekeza hatua kadhaa katika kuwalinda Wakenya wakati huu wa janga la virusi vya corona. Mapendekezo yaliyomo katika mswada wa mwaka huu wa kushughulikia janga hilo unajumuisha kuwakinga wapangaji dhidi ya kufurushwa kwa kutolipa kodi na kulinda ajira. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Comments by the
Kamati ya pamoja ya Seneti kuhusu janga la COVID-19 ilikutana kupitia mitandao ya intaneti. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitarajiwa kujibu maswali ya wanakamati lakini hakuwepo. Hata hivyo, kamati iliendelea na shughuli yake ya kutafuta suluhu kwa wananchi wa kawaida.
Just to reiterate what Senator Mithika is saying.
Katika mswada wa mwaka 2020 wa kushughulikia athari za janga lililoko, imependekezwa kubuniwa kamati za kitaifa na kaunti pamoja na hazina. Hazina hiyo italenga kusaidia kudhibiti kusambaa kwa maambukizi na athari za janga. Hazina hiyo inaweza kupata fedha kutoka kwa Wizara ya Fedha, michango, zawadi, misaada na vyanzo vingine vya pesa vitakavyoidhinishwa na waziri.
With particular appreciation those property owners who have reduced or agreed to work terms for the monthly rent in order to help provide a roof over the heads of our more vulnerable brothers and sisters. And in that regard, I wish to urge all others to emulate this great example and not put our people in even more vulnerable situations.
Katika kumlinda mpangaji, imependekezwa mpangaji aandike mkataba na mwenye nyumba kuhusu malipo ya kodi baada ya janga kuisha. Pia, serikali kupitia Wizara ya Nyumba baada ya idhini ya bunge italazimika kutoa taratibu za kuwalinda wenye nyumba na wapangaji. Kuhusu ajira, wafanyikazi watalindwa dhidi ya kupoteza kazi wakati huu wa janga. Ikiwa janga litaathiri uwezo wa mwajiri kulipa mishahara, mwajiri hataweza kumfuta kazi au kumtaka mfanyikazi akubali kupunguzwa mshahara. Hata hivyo, mwajiri anaweza kumpa mfanyikazi likizo katika kipindi hicho cha janga bila malipo. Kwa watakaokiuka maagizo ya kukabiliana na corona, imependekezwa wafungwe gerezani kwa muda wa kati ya miezi 6 na miaka 10 au watozwe faini ya kati ya shilingi 100,000 na milioni 10 kutegemea ukubwa wa makosa. Brenda Wanga, NTV.